Tulikuwa na mgombea kutoka chama cha ACT Wazalendo, ndugu Renatus Pamba, ambaye alipata kura 2188. Mgombea namba 2 alikuwa Rajabu Mkongi kutoka chama cha ADA TADEA ambaye amepata kura 90. Mgombea namba 3 alikuwa Mohamed Abdalla kutoka chama cha ADC ambaye amepata kura 334. Mgombea namba 4 ni Amy Hudson kutoka chama cha CCK naye amepata kura 146. Mgombea namba 5 ni Kitila Alexandra kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye amepata kura 63,000. Amepata kura 63,221. Mgombea namba 6 alikuwa Boniface Jacob kutoka Chadema amepata kura 20,620. Mgombea namba 7 alikuwa Eugene ambaye anatoka Chauma naye amepata kura 317. Mgombea namba 8 alikuwa Halfani Ngole kutoka chama cha CUF naye amepata kura 1090. Mgombea namba 9 alikuwa Jimmy Kibonde kutoka Demokrasia Makini ameweza kupata kura 53. Mgombea namba 10 ni Ramadhani Saleh kutoka NRA amepata kura 33. Mgombea namba 11 ni Jenny Mlaganile kutoka NCCR Mageuzi ambaye amepata kura. Mgombea namba 12 ni Boaz Donald kutoka chama cha SAU naye amepata kura 35. Mgombea namba 13 ni Maulid Kambuga kutoka TLP ambaye amepata kura 30. Mgombea namba 14 ni Masai Mshelela kutoka UDP ambaye amepata kura 28. Na mgombea namba 15 ni Noti Mirambo kutoka chama cha UMD ambaye amepata kura 54. Sasa naomba niwapitishe kwenye takwimu zinazohusiana na idadi ya wapiga kura na waliopiga kura pamoja na kura halali na kura zilizokataliwa. Kwa jimbo la Ubungo, idadi ya wapiga kura waliojiandikisha kupiga kura kwa uchaguzi mkuu mwaka 2020 walikuwa 349,057. Lakini idadi halisi ya waliopiga kura ilikuwa ni 89,656. Idadi ya kura halali ni 88,274 na kura zilizokataliwa zilikuwa 1382. Kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya kanuni ya 69 kanuni ndogo ya kwanza kipengele D ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 inayonitaka kutangaza matokeo ya uchaguzi wa wabunge, mimi Beatrice Resti Dominic, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ubungo, namtangaza rasmi ndugu Kitila Alexandra Mkumbo Dominic, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ubungo, ndugu Profesa Mkumbo Kitila Alexandra kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo baada ya kupata kura nyingi
Subirini.
kuliko wagombea wengine, yaani kura 63,221 zilizopigwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Baada ya kumtangaza mbunge wa jimbo la Ubungo, naomba sasa nimkabidhi cheti au hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge chini ya kanuni ya 69 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020. Asanteni. Karibu mheshimiwa.